Namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu. Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, akaniweka katika utumishi wake.
Baba Mtakatifu Francisko katika hotuba yake Alhamisi tarehe 8 Septemba 2022 amewakaribisha wote na kumshukuru kila mmoja aliyefika hata kwa matatizo makubwa, wawakilishi wa kipapa kutoka ulimwengu mzima ambao wanafanya mkutano ulioanza tarehe 7 hadi tarehe 10 Septemba 2022 mjini Vatikani. Hawa ni wawakilishi wa kipapa katika mataifa ulimwenguni kote ambao hufanya mkutano wao kila baada ya miaka mitatu. Kundi hili linawakilisha mabalozi 91, mabalozi 6 wa kudumu wa Vatikani katika mashirika ya kimataifa. Watano hawakuweza kufika kutokana na matatizo ya kiafya au vizingiti vingine. Kwa maana hiyo, kwa wawakilishi hawa, Papa Francisko amekumbusha jinsi ambavyo imepita miaka mitatu tangu walivyofanya mkutano wao wa mwisho, na dhoruba la janga la Uviko 19 likilazimisha vizingiti fulani vya kila siku na hata katika shughuli zao za kichungaji. Lakini sasa utafikiri hali hiyo ngumu imepungua na shukrani kwa Mungu wameweza kukutana. Lakini kwa bahati mbaya, Papa Francisko amebainisha, Ulaya na ulimwengu mzima kuna mkumbo wa vita, hasa vibaya pia kwa ukiukwaji wa haki za kimataifa unahatarisha kuongezeka kwa nyuklia ziwe nzito na matokeo yake ya kiuchumi na kijamii. Papa ameongeza kusema ni vita vya tatu vya dunia iliyogawanyika vipande vipande, ambamo wao ni mashuhuda katika maeneo ambayo wanatenda utume wao. Amewashukuru wote kwa kile ambacho uwakilishi wa kipapa umefanya na unaendelea kufanya katika hali hii ya mateso. Wao wanapeleka kwa watu na kwa makanisa ukaribu wa Papa. Wao wamekuwa kitovu cha kufikiwa wakati wa kukata tamaa na mahangaiko. Katika muktadha huo, Papa amependa kukumbuka pamoja nao mabalozi Joseph Chenot na Askofu Mkuu Aldo Giordano ambao waliaga dunia hivi karibuni wakati wa utoaji wao wa huduma, kama pia marehemu ambao tayari wamekufa kwa miaka hii mitatu ya mwisho. Hawa ndugu wapendwa, Papa amesema wametangulia katika safari na wanatoa mwaliko wa kutazama mbele na huko juu. Kwa mtazamo huo, Papa amewaalika pia kwenda mbele katika kazi yao katika leo ya kanisa na leo ya ulimwengu kwa kutegemea msaada wa Bwana. Kama kanisa wote wanajibidisha katika mchakato wa kisinodi ambao unataka kufanya kukua katika watu wa Mungu, hasa katika ukuu wa kisinodi. Hata mabalozi, Papa amewaambia, wamehusishwa katika kutoa mashauri. Na baadaye kuna matarajio ya jubilei ya 2025 ambayo tayari imeanza kuandaliwa. Kama Curia Romana, Papa Francisko amesema wameanza kutumia katiba ya kitume ya Praedicate Evangelium, yaani hubirini Injili, ambayo ilizaliwa kwa njia ya mchakato wa takriban miaka 9 na sasa inaomba muda hata wa kuweza kuingia ndani mwake kwa utendaji kamili. Kwa kuhitimisha, Baba Mtakatifu amewaambia kwamba wakabidhi mkutano wao na nia zao zilizomo ndani ya moyo wao katika maombezi ya Bikira Maria, hasa katika sikukuu yake ya kuzaliwa. Mara baada ya kumaliza hotuba yake, amewaomba nao kama wanayo maswali au mashauri ya kuweza kushirikishana naye.
Na neno la kuamini watenda lastahili kukubalika kabisa kwamba Kristo Yesu, Kristo alikuja awaokoe wenye dhambi, na wa kwanza wao, wa kwanza ndiye mimi.
Nalipata rehema ili katika mimi uvumilivu wa Kristo udhihirike, niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini wapate uzima, uzima wa milele.
Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu. Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu